Wanaharakati wa bajeti kaunti ya Kakamega wametilia shaka mikakati iliyowekwa na serikali ya kaunti hiyo ya kukusanya ushuru. Dan Dunde na Bwayo ni mwanahabari wetu ambaye amekita kambi katika kaunti hiyo ya Kakamega.
Wakizungumza mjini Kakamega baada ya kuandaa kikao kujadili miradi ya maendeleo ambayo inaendeshwa na kaunti ya Kakamega, viongozi hao wamelalamikia kupungua kwa kiwango cha ushuru unaokusanywa na serikali ya kaunti ya Kakamega, wakiitaka serikali ya kaunti ya Kakamega kuziba mianya yote inayoweza kutumiwa na wafisadi kuiba pesa za umma, kando na kubuni njia mbadala za kukusanya ushuru ili kuboresha utendakazi wao wa kazi.
Pesa bado ya development expenditure inapewa kidogo sana, that 30%, na unapata recurrent bado iko nyingi sana, na wangeweza kufanya domestic resource mobilization. They can also partner with other donor kama ya USAID, UNICEF, waweze kujaribu kusupport, kwa sababu tuangalia budget ya health, especially the reproductive health na other commodities, bado allocation kidogo. They can come up with a strategy ya kuona vile wanaweza fanya resource mobilization.
Wakati huo huo, viongozi hao wameisuta serikali ya kaunti ya Kakamega kwa kutoa habari finyu kuhusu miradi inayoendelea kwa sasa, wakidai kuwa hili laweza kuchangia visa vya ufisadi.
Pate maswala ya uwajibikaji na uwazi katika bajeti wanapotoa hii report ambayo inaitwa implementation report. Na pia tungesema kuwa vile ushuru ambao unatozwa katika hii gatuzi la Kakamega tumeona ikizidi kwenda chini, na wanaweza weka mikakati kuweza kuseal zile loopholes ama vile pengine ushuru inapotelea wapi. Wajaribu kuangalia wapi kuna changamoto ndiposa tunapata ushuru unaenda chini.
Wametilia shaka miradi ya maendeleo ambayo imekwama kwa sasa, wakiitaka serikali ya kaunti ya Kakamega kuhakikisha kuwa miradi hizo zimeweza kukamilishwa. Sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Kakamega ambayo inaongozwa na Fernandes Barasa kutoa habari ya kutosha kuhusiana na miradi hiyo kwa minajili ya uwazi pamoja na uwajibikaji kwa mlipa ushuru.
Bukhungu Stadium iweze kumalizika. Wakazi wa Kakamega na Waluhya haswa ni wapenda soka, na tunajua AFCON itakuja hivi karibuni, sijui kama ni miaka mingapi kuja, 3 ama 4. Na phase 2 tumeona wametenga some money that has been used, na tunataka waweze hata kushirikiana na ule minister wa sport Mr. Ababu Namwamba through the national government wakamalizie. Na kuna barabara pia ambazo zimechukua fedha nyingi sana, hizo barabara zikamilike. Tukienda hata pia kwa hospitali, afya ya mtu ni muhimu sana. All the level 4 sub county hospital zikaweze kuwa equipped na waweze pia kuzimalizia.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.